Popote pale ulipo, nianze kwa kukusalimu salamu ya kiungwana kabisa. Timu ya Mtibwa Sugar wakiwaalika timu ya Simba Sports Club. Leo ni mechi moja tu hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Jopo la waamuzi Nasoro Mwinchui ambaye amesafiri kutokea Tanga ndiye mwamuzi wa kati siku ya leo, na huyu ni Robert Oliviero maarufu kama Robertinho. Hawa ni Mtibwa Sugar na hiki ndio kikosi ambacho langoni kuna Mohamed Makaka, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, Jean Othos Baleke akiwa anaonekana kwenye eneo la kushambulia. Ni firimbi ya mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui anakipuliza kipyenga kwa ajili ya safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bukondo, nafasi kwa Mtibwa, namna gani anapoteza nafasi ya dhahabu ile, nafasi nzuri sana ya dhahabu mno anaipata Mtibwa Sugar. Mateo akaucheza mpira na kichwa ule. Chini Pombe unagongwa maridadi mno, nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Clatous Chota Chama akaipisha ile, ikamkuta Jean Othos Baleke. Hakuwa na ajizi, ilikuwa ni hapa na hapa, na watu wasikuone. Ilipambana tena Baleke, pasi moja mwanana, moja mbili tatu, namna gani? Oh, fanya save ya maana kweli kweli, tena mtu wa pili alifanya kazi moja ya kutisha mno. Ilikuwa namuona Jean Othos Baleke kama anakwenda kutia kamba, na msimu uliopita aliwafunga mabao matatu Jean Othos Baleke, lakini Onana anafunga bao la pili kwa Simba. Mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal! Calvin Nashon Naftal, angalia namna ambavyo bao lilipikwa ikamkuta Mateo Anton Simon kijaribu kupambana na kucheza mpira kuondosha katika eneo la hatari, mazonge na mauzauza yale. Haya, nafasi nyingine ya dhahabu, Mateo Anton Simon, Simon, Simon! Mateo Anton Simon aliwakokota akawakokota akawakokota na tena akaweka bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Chima Lon Fondo, Leandri Willy Essomba Onana, jaribio la mbali lile alimchungulia Mohamed Makaka na mpira umekwenda nje kusana ule. Haya, ametokea tena Juma Nyangi gena mbali, nyunyiza mpira mmoja Majalo ndani, namna gani ule mpira unakwenda juu ya lango. Chama cheza uzuri sana Makaka, wana Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, alisafiri akaenda akaucheza ule mpira Mohamed Makaka. Na tena Shomari anaweka mtungi ndani kule, anachezwa na kichwa bado Baleke akinyanyua mashabiki wa Simba tena. Baleke akaucheza na utosi ukamkuta Fabrice Luamba Ngoma anajaza mpira kwenye kamba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Saido Ntibazonkiza yuko hapa. Clatous Chota Chama akienda nje. Nyota wa zamani wa Kina Boys imezungushwa ndani kule, nafasi kwa Mtibwa, anakaa vizuri sana Ali Salim Katoro. Mwalimu Habibu Kondo anafanya mabadiliko, ingizwa kona nzuri ndani kule, anakataa Mtibwa, bado nafasi nyingine tena hiyo, moja mbili tatu na kwenda nje, ule mpira ni kona Doto. Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa siku nyingi kweli kweli kwenye ligi kuu Tanzania bara. Saido nyunyiza mpira wa kona ndani kule, bado anakataa vijana wa Mtibwa tena. Kibu Dennis anaitenga kwa Saido, finya utamu ni Bazo Dennis, namna gani bado ule mpira. Shomari Salum Kapombe anapambana, imewekwa ndani, nafasi kwa Simba. Saido yuko chini, mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa adhabu utaelekezwa kwa wanatamtam. Show me the way, alipiga kofi ule mpira. Saido Ntibazonkiza, Chama babatizo ule mpira. Simba unakwenda juu ya lango, amenyanyuliwa kwenye bench. Haya, nafasi nyingine tena, Nasoro Mwinchui anakwenda kujisachi, anamwambia kwenye kazi huwa sitaki utani, analimwa kadi ya njano. Ilikuwaje?
Ule mlinda mlango Ahmed Makaka ya kwanza, Baleke akawa anazengea zengea, alipourusha tu akaunyakua, aliurusha mpira mlinda mlango ameteleza, lakini bado anaweka ndani kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis, namna gani ule mpira unakataa kuingia kwenye kamba. Mtibwa 2 Simba 3. Weka ndani kule, cheza uzuri sana Ali Salim Selemba. Umetengwa upande wa pili, Chama Saido na imeza mlinda mlango Mateo Anton Simon, cheza uzuri tena Ali Salim, uliguswa ule mpira. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, Kibu anawekwa chini, mwamuzi anasemaje hapa? Nasoro Munchui amepeta ile. Angalia namna ambavyo Kibu Dennis Prosper alikuwa anaingia kwenye kisanduku. Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama Chama akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Makaka. Well composed. Angalia Chama Clatous wakati mpira haujapigwa na baada ya mpira kupigwa, alafu jibu baki nalo huwa kinaponea kwenye umande. Full time, Mtibwa Sugar 2 Simba Sports Club 4.
Azam TV, burudani kwa wote.